BMG, pamoja daima.
Tumeendelea kutoa mafunzo kwa vijana kwa sababu vijana wengi hawana ujuzi inapokuja swala zima la kuendesha biashara zao pamoja na ku manage pesa zao. Kwa hiyo kupitia haya mafunzo yetu tuna imani kwamba vijana hawa 50 watakuwa na uwezo wa kuendesha biashara zao, watakuwa na uwezo wa kuweka akiba inayotokana na mapato katika biashara zao, pia watakuwa na uwezo wa kuboresha biashara zao.
Nimejifunza jinsi ya kuweka akiba na jinsi ya kutumia fedha vizuri. Hapo kabla sijapata mafunzo nilikuwa na matumizi mabaya ya fedha.
Kwa kweli mafunzo ya BSK yametusaidia sana. Kwa upande wa biashara yangu nilikuwa kumbe sielewi, maana nilikuwa natembea na mtaji pamoja na faida bila kuzichanganua akiba na faida ninayoipata katika biashara yangu. Nashukuru sana, ninaomba haya mafunzo yaendelee, tuendelee kuyapata, maana yanatujenga kwa kweli.
Kutoka mwaka 2021 mpaka sasa mwaka 2022, shirika letu limetoa mafunzo kwa wajasiriamali wanachama wa SACCOS karibia wanachama 350, lakini kwa upande wa mashuleni tumefikia jumla ya wanafunzi 7,000 na 6,500 kwenye shule za serikali, lakini wanafunzi 750 katika shule 14 binafsi za mkoa wa Mwanza.
Pia changamoto tulizokuwa tunapata kama si vijana ni jinsi ya kutumia kipato tunachopata zaidi ya kile tunachokipata. Kwa maana hiyo, matumizi yanazidi mapato tunayotumia. Hivyo kama mimi mjasiriamali, katika somo la leo nimejifunza nidhamu ya fedha, jinsi ya kuwekeza katika biashara mbalimbali na jinsi kupata zaidi faida kutokana na biashara ninayofanya.
Kupitia mafunzo haya nimejifunza kwamba ninaweza sasa nikatengeneza, nikapata fedha, nikatengeneza mfumo wa matumizi yaliyo sahihi na nikajua namna sasa pesa niliyoipata nimetumia kiasi gani na kiasi gani nimepata kama faida na kiasi gani ambacho ninaweza nikaweka kama akiba kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kiuzaidi tumejifunza matumizi na mapato. Nawashukuru sana ndugu zetu kwa mafunzo haya. Lakini jambo lingine, uwekezaji. Kama vijana tunatakiwa tuwekeze angali bado umri wetu ni mdogo. Sasa tunapowekeza angali tu wadogo, kuja kufikia kwenye umri wa kuanzia miaka 60 kuendelea, tunaanza kula kile ambacho tuliwekeza tukiwa bado ni vijana.
Na washauri vijana wasibweteke. Sasa hivi kuna fursa mbalimbali, lakini wawe makini sana wanapoenda kuzikimbilia hizi fursa ili wasiweze kutapeliwa. Hakuna pesa nyepesi, vijana wote wajue hicho kitu. Ndio maana hata sisi DSIK tunapenda kuelimisha jamii kwa sababu tunajua kuna ukosefu wa elimu ya fedha, tena especially kwa vijana. Ndio maana tunakuja tunawawekea mkazo kwamba ni lazima wajue jinsi gani wataziendeleza biashara zao, ni jinsi gani wataweza kukuza biashara zao ili kesho wawe wafanyabiashara wakubwa, na sio tu kukimbilia uwekezaji ambao ni mwepesi. Tunawafundisha wakimbilie uwekezaji wenye tija. Shirika la DSIK Tanzania au German Sparkassen Stiftung for Eastern Africa, kwa upande wa Tanzania tumejikita sana katika utoaji wa elimu ya fedha kwa wanafunzi na walimu mashuleni. Lakini wiki ya kuweka akiba duniani ni sehemu ya programu muhimu katika huu mradi wa elimu ya fedha. Kwa hiyo kila mwaka mwezi Oktoba huwa tunaazimisha wiki ya uwekaji akiba duniani, ambapo kwa mwaka huu tumeona tuiazimishe kwa kutoa mafunzo ya elimu ya fedha kwa vijana wajasiriamali wa wilaya ya Ilemela wapatao 50, lakini tutatembelea pia mashuleni kwa ajili ya kuendelea kuwapa wanafunzi hamasa juu ya umuhimu wa uwekaji akiba hasa kwa wao wakiwa wadogo, kwa sababu lengo ni kuandaa vijana ambao wana good financial discipline hapo baadaye.